Kimya. Wewe begi yangu.
Run.
Hela nyingine ziko wapi? Hela nyingine ziko wapi?
Hapana, sina nyingine. Hela ni hiyo hiyo.
Hela nyingine ziko wapi?
Nilivyoiba wala sikuangalia humu ndani.
Hela nyingine ziko wapi?
Umeibiwa? Pole pole pole, hapo hela ndogo hiyo ndio unabaki kiasi hicho. Basi nyamaza, kausha. Kausha basi, kausha. Kausha basi. Tulia basi, kausha wewe, simekwambia kausha. Shilingi ngapi umesema? 50,000. Yes.
Hela nyingine ziko wapi? Naongea kwa mara nyingine. Hela nyingine ziko wapi?
Hapana, mimi sina hela nyingine, wala sijachukua hela nyingine. Hela ndio hizo nikukabidhi.
Mpumbavu mwingine akirudia kama ushenzi wa huyu kunisaliti.
Pole pole mama, utalia mpaka saa ngapi? Nyamaza, utalia mpaka lini? Una kinachokuliza nini?
Inaniuma.
Wakati unakuja kwa nini hukuniambia?
Simu yangu ilizima chaji mama.
Sisi wenzako mtaani hapa tulishazoea. Ukipita kuna vichochoro hatupiti mle, watu wanakabwa kila siku kila siku. Wakati unakuja ungesema tungekutumia bodaboda.
Vitu vyangu.
Utavipata tu. Wakati unakuja kwa nini hukuniambia?
Simu yangu ilizima chaji mama.
Nenda ukaoge alafu uje tuzungumze hapa.
Hivi dada, mbona ni muda mrefu tuko wote hapa, lakini sijawahi kukuona na mwanaume yote yule wala hujawahi kunitambulisha kwa shemeji yangu. Inakuwaje?
Kaka bwana. Kwa hiyo unataka kumuona shemeji yako?
Yeah.
Muda bado.
Lini sasa?
Kaka bwana. Mbona isitoshe? Wewe si ndo wa kwanza? Eh?
Ndio.
Mbona mimi sijawahi kuitwa shangazi? Sijawahi kunitambulisha wifi. Mbona mimi sijaongea? Eh? Kaka bwana wewe.
Sawa, mimi nakubali ni wa kwanza, umeelewa? Lakini inakuwa ngumu kwa sababu mimi ni mwanaume, umeelewa? Ina maana nitakapoleta labda mwanamke lazima nitakuwa na jukumu kubwa sana la kuweza kumtunza mwanamke. Lakini wewe ni mwanamke. Kwa mwanamke mimi naamini inakuwa rahisi zaidi kwa sababu ina maana jukumu lote la kumgharamia mwanamke inakuwa kwa mwanaume.
Kaka wewe, wewe sikuelewi kaka wewe.
Nielewe vipi yani?
Hmm? Au driver ana leseni nini kakaangu?
Natazama.
Hapo hapo basi usimaindi. Usimaindi. Sawa.
Kijana wangu.
Ndio baba.
Karibu.
Baba nashukuru sana.
Karibu sana. Habari za huko ulikotoka?
Da, kwema tu babangu, namshukuru sana nimerudi nyumbani salama.
Ndio. Ndio.
Ya, nimewakuta wote wazima.
Super.
Ya, nashukuru. Mama kwanza yuko hapa.
Ametoka.
Ametoka.
Ametoka ameenda kumwona jirani hapo.
Ah, sawa sawa.
Karibu nyumbani.
Da, baba asante sana. Baba yupo mbali eh?
Hayuko mbali, kuna mama mmoja amejifungua wiki iliyopita, sasa tukasema ngoja kwanza tumuone.
Ah, okay, sawa sawa.
Sasa umependeza, amenenepa.
We.
Hey, hata mama wako akikuona kwanza atafurahi kukuona.
Eh.
Na hali imebadilika.
Eh?
Hapo kama ofisa utafikiri umeshaanza kazi.
Mbona hata wewe pia umependeza mzee wangu?
Za wapi bwana, mimi ndio ninazeeka narudi nyuma na
Ah, mbona umependeza vizuri tena nimekuta una afya njema tu.
kwa afya na afya.
Eh.
Ndio siwezi kukataa afya nayo, lakini kusema kama kupendeza.
Eh.
Kupendeza wapi, mimi ndio nazeeka narudi nyuma.
Kaka, samahani. Kaka, samahani. Kusaidia simu yako.
Unasema?
Nipigie mtu simu yangu imesha credit.
Ah, unataka simu?
Eh.
Ah, okay, sawa.
Asante.
Haya, sawa.
Ah.